Rapper Young Thuggy, Thugger Thugger, he's out of the jail. Bwana ametoka gerezani bana. Kuna vifungu ambavyo I mean, kuna nini tunasema masharti ambayo amepewa kwa kuachiwa kwake huru. Nitakuja kukusomea hapa hapa, lakini as we talking right now he's out na amekiri makosa 6 ambayo aliyafanya, lakini pia nimependa sana posti au reaction ya mpenzi wake Maria the Scientist, mpenzi wa Young Thug huyu ameandika thank you God, na ile kuna video ambayo inamuonyesha baada ya kupokea taarifa ya Young Thug kutoka gerezani amefurahi kichizi. And mind you, kipindi chote alikuwa anaenda kumtembelea na nini. Unajua kuna wanawake wengine ukifungwa anaangalia njia nyingine afanye maisha mengine, lakini kwa Maria the Scientist imekuwa tofauti kidogo, amesimama na Young Thug kipindi chote hiki. Sasa nikukumbushe tu kwamba ametumikia kifungo chake muda mrefu sasa, zaidi ya mwaka yuko gerezani. So imekuwa njema sana. Nitakuja kusomea masharti ambayo amepewa ili kukidhi kuwa nje ya gereza. So karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, Sarafina Jerry niko hapa. Behind the camera ni Juma Koba, KB Pixel, and of course we have Goldberg here. Yes, kila siku nakwambia tuko na Goldberg, tuko na Mtash Motors, tuko na Magic Builders International pamoja na Webline Computers, tuko nao hapa. Sasa rapa wa Atlanta ambaye ni Young Thuggy, Thugger Thugger Jeff. Unaweza kumuita Jeff ndo jina lake halisi. Yeye bana amekiri makosa 6 ikiwa ni pamoja na kushiriki katika shughuli za genge la kihalifu mtaani na kumaliza jukumu lake katika kesi ndefu zaidi katika historia ya Georgia. Unajua kesi yake ilikuwa ndefu sana, so ameimaliza sasa hivi baada ya kukiri makosa yake 6. Sasa story ni kwamba rapa Young Thug alikiri kosa la kushiriki katika shughuli za genge la wahalifu mitaani, ambapo kama unakumbuka vizuri record label yake ndo ilikuwa inatajwa kama sio record label, na Gunna ndo aliwa snitch kama unakumbuka vizuri. Rapa Gunna ndo aliweka wazi kwamba ile ilikuwa sio record label, ile ilikuwa ni genge la kufanya uhalifu mtaani huko. So rapa Young Thug amekubali na amekiri kosa lake hilo la kushiriki katika shughuli za genge la wahalifu, lakini pia katika kukubali kwake ndo kumepelekea asamehewe hiyo mpaka anatoka gerezani kwa sababu amekiri. Nafikiri ugumu ulikuwa ni yeye kukataa makosa hayo. Sasa baada ya kukiri imekuwa imeleta uwepesi. Sasa baada ya kusikiliza mapendekezo ya hukumu kutoka pande zote mbili, hakimu katika kesi hiyo anaitwa Paige Reese Whitaker alimhukumu Young Thug Jeffrey Williams, ndo jina lake halisi, kutumikia kifungo cha muda na miaka 15 ya kifungo. Aliachiliwa Alhamis siku ya jana usiku kulingana na rekodi za jela za kaunti ya Fulton. Sasa bwana William ambaye ana umri wa miaka 33, huyu ni Young Thug ndo William, alikiri makosa 6 ikiwemo la kukutwa na dawa za kulevya na bunduki kabla ya kujuta alipokuwa akihutubia mahakamani. Waendesha mashtaka walimtaja katika taarifa zake miezi 11 iliyopita kama King Slim, kiongozi wa kutisha wa kundi lililotikisa mitaa ya Atlanta kupitia vita ya magenge, wizi na biashara ya dawa za kulevya katika takriban muongo mmoja, huku taaluma yake ya muziki ilipoanza, yani karia yake ya muziki ilipoanza. Sasa ombi lake la hatia siku ya Alhamis lilifuatia wakati wa mvutano wa mahakama ambapo hakimu alimuuliza bwana Williams, huyu Young Thuggy Thugger Thugger, kama alikuwa tayari kukubali ombi ambalo halijajadiliwa badala ya makubaliano yaliyofikiwa na waendesha mashtaka kwa sababu ya mvutano wa kutoa hukumu. Young Thug akionekana kupigwa na butwaa. Alizungumza na mawakili wake na kwa muda mfupi kabla ya hakimu kuitisha mapumziko ili kumruhusu kuamua. Ombi la Young Thug lilikuja huku washtakiwa wenzake wawili waliosalia wakionyesha kwamba walipanga kuendelea na kesi. Demonte Kendrick anajulikana kama rapa Gat na Shannon Sweetwell anayejulikana kama SB au Shannon Jackson wanashtakiwa kwa mauaji ya mwaka 2015. Sasa nilikuambia Young Thug pamoja na kuachiwa, lakini amepewa maangalizo fulani hivi, masharti ambayo yanafuatana na kuachiwa kwake kutoka gerezani. Kwanza kabisa hakuna kutoka nje ya Metro Atlanta, yani haruhusiwi kutoka nje ya Atlanta kwa sababu itatafsiriwa kama anakimbia. Lakini la pili ni kufanya matamasha 4 kwa mwaka kupinga ukatili wa makundi. Yani hii ni kazi za kijamii. Unajua kama ile ambayo anatakiwa sijui aende kusafisha mahospitali, sijui beach, sijui mtaani, basi yeye atafanya matamasha makubwa 4 kwa mwaka kuhusu kuwapa elimu watu kuachana na mambo ya kihalifu mtaani. Lakini pia ya tatu, anaweza kusafiri kwa ajili ya kazi au kutengeneza muziki. Hiyo ndio kitu pekee inamruhusu asafiri. Lakini pia ya nne, hakuna kuwasiliana na washtakiwa wenzake bali ndugu yake na Ghana. Lakini pia asijihusishe wala kutangaza makundi kwa aina yoyote. That's it. So Young Thug ametoka gerezani, lakini masharti ndo kama hayo ambayo amepatiwa. Ni nini ulikimisi kutoka kwa Young Thug? Lakini pia ngoma gani ya Young Thug ambayo unaikubali zaidi na zaidi? Niachie hapo kwenye comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Of course, behind the camera, I got my boy Juma Koba KB Pixel, and this is how we do. Cheese.